Makofi, makofi. Haya. Amen. Amen. Wow, let's celebrate the Lord. Ama ilikuwa imekatika. Amen, amen, amen. Asanteni sana kwa wakati huu. Nataka sasa tuletewe huyo mgeni mwingine, ndio watapokelewa kwa madhabahu wakiwa wote in the name of Jesus. So tunaweza tokea hii kwa hiyo itakuwa fupi ama hiyo ingine, niletewe huyo mgeni wa pili wa heshima ambaye ni Pastor Kim in the name of Jesus. Pastor Kim. Amen. We are ready. DJ, we are ready when you are ready.
Waje pale kwa meza. Kwa meza. Ndio ile. Kako hapo juu. Kako na Pastor Ben. Amekashika.
Pole, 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 pole.
Ũngĩkena mũno ona ũngĩũka na meno ndũngĩnyitanĩra na moko make nĩguo ũmũnine arĩa wendo nĩũgeragia wĩkona ta ciahotana no hau maconorithĩrio matiĩhithagĩrio. Ndĩna ruo no woi, ngĩthĩnĩka no woi, ndacokia ngatho tondũ maya mothe nĩgocithĩtie namo. Ndĩna ruo no woi, ngĩthĩnĩka no woi, ndacokia ngatho tondũ maya mothe nĩgocithĩtie namo. Gũkinyĩria wendo-inĩ waku tondũ nĩmenyete wega ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtirika nĩngũkũgoca Ngai ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ tondũ nĩmenyete wega nĩwe ũkuĩte ũhoti wakwa.
Haya, makofi kidogo tuone. Makofi kidogo kidogo.
Amen, amen, amen. Angalieni na kule kwanza, msalimie watu hivi. Si msalimie waheshimiwa. Mumekaa chini? Kai, mnachoka haraka. Praise the name of the Lord. Kwa ajili ya Mungu kuwapata hawa wapendwa ili waweze kumtumikia, tumpigie Bwana shangwe na vigelegele. Pastor Kim, wacha kwanza nikuulize swali. Ni mama ninaona? Ni mama. Hii Mama Kim, kuja utusalimie. Hey. Tupigie mama ya watumishi makofi. Karibu Maito, karibu, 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 karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naenda mbinguni kwa njia ya imani. Mbarikiwe sana.
We, leta hiyo microphone. Mama, wacha kwenda kwanza. Tiga guthie maito. Boruga hau ũtwĩre atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ nĩ ũtũnengerete atungate Mwathani.
Ĩĩ, nĩndĩmũnete na ngoro theru.
Amen. Mama anasema ametupatia na moyo mzuri kabisa. Amen. Maitũ Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega mũno. Thengio nĩ gũciara atungatĩri, nĩ njũĩ nĩ ũkũrĩa matunda ma atungatĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante, tupe makofi mazuri.
Mwanaume mic.
Pastor Steve, kaa karibu. Kaa karibu na hiyo microphone. Kim ananiambia mpaka deputy wake yuko hapa.
Imeisha.
Amen. Kwa hivyo wacha tumkaribishe deputy Wambui Mrs.
Hii inakaanga ango.
Kim aje aweze kusalimia watu.
Nataka kawake 2-1 hivyo.
Amen. Amen.
Praise God. Praise God again.
Amen. Amen.
Mko salama? Pia sisi tuko salama. Tunashukuru Mungu, barikiwe sana.
Amen. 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 Na wewe umetupatia huyu mzee afanye kazi ya Mungu.
Nimewapatia roho safi.
Asante, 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 asante. Bwana akubariki sana, kubariki sana. Nitakukubalisha ukae chini, nenda ukae.
Ile inazima.
Bwana asifiwe.
Pia hiyo.
Kiona amekubali, sio vizuri kumchokesha.
Itachukua hivyo. Hii time itachukua na itachukua hivyo.
Wacha hawa watu wachoke, maana ndio wameamua kuifanya kazi ya Mungu.
Eko.
Praise the name of the Lord. Naomba tuketi kidogo kwa ufupi.
Sasa wana ordainiwa tu wameangalia huko.
Praise and worship team.
Sasa ni ango mara
Hata mngepewa viti zenu hapo.
ango mzuri.
Mngepewa tu viti zenu hapo. Bwana apewe sifa. Nashukuru Bwana sana kwa sababu ya mchungaji Kim. Na hakungekuwa na mchungaji Kim kama Pastor Ben hangekuwa. Pastor Ben, naomba uje hapa nipo, usimame hapa na mimi. Bwana asifiwe. Wakati mmoja mimi nilimjua Pastor Ben, ndiye alianzia kuja kanisa, waliletwa na pastor alikuwa anaitwa Pastor Harun ambaye Mungu alimpumzisha, na walikuja wakiwa na John Kanyi. Nafikiria kwa sababu ya kazi ndio maana ama huduma ndio maana hajafika, lakini naamini atafika. Bwana apewe sifa. Na wakati ambao Pastor Ben alikuja tukahudumu na wao wakiwa na Pastor John. Baadaye ndio pastor aliweza kutuunganisha na Kim. Pastor Kim ninamjua akiwa kijana, akiwa bado hajaoa. Tulipoenda udhoni ya John kule Nakuru, tulipokuwa tunaenda hapa na pale, tulikuwa pamoja na Pastor Kim na urafiki wetu ukaanza kule bado akiwa Nakuru, akiwa hajakuja huku. Alipokuja huku akawa ameenda upande wa Kasarani, na siku moja Pastor Ben aliniambia kwamba angelipenda Pastor Kim aje na awe anashiriki pamoja na sisi. Nikamuuliza kwa nini, tukaongea. Wakati huo alikuwa na mambo mazito sana Pastor Kim alikuwa anapitia, na ninaweza amini ya kwamba Pastor Kim unaweza sema kuna Mungu Holiness. Amen. Kwa maana wale ambao wanajua Pastor Kim akija, sasa unaweka hii ya juzi, si utafute ile ya zamani bwana. Hii amekula, unaona vile. Ha? Tafuta kabla Yesu haja. Praise God.
Amen.
Kwani kuna mtu ako na skati pale? Hallelujah. Ninyi mkiangalia hii picha na mtuangalie, kuna Mungu ama hakuna Mungu? Ambia mwenzako hata utakuwa kama sisi. Mwambie kama wale wako pale mbele. Praise the name of the Lord. Hatukuwa vile unavyotuona wakati ambao pastor alikuja, tukaweza kuzungumza, alikuwa na mambo mazito sana. Na ninaweza kumbuka Pastor Kim nikiongea ukweli, siku ile ulikuja ulikuwa mpaka umepanga siku hiyo uende ukaone Nuhu. Unaweza ukakumbuka? Bwana asifiwe. Alikuwa amepanga anaenda kuona Nuhu, na Nuhu anakuanga wapi? Kwa hivyo alikuwa ame give up na life kabisa. Lakini wakati ambao alikuja kunipitia na kupitia Pastor Ben na wachungaji wale ambao alipata, tukaweza kumshikilia Pastor Kim, tukaomba. Waithaka alikuwa mahali pale. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunasindikisha Kim kwao kule anakaa, mpaka tunamuuliza kama alisahau, maana alikuwa anakaa mbali sana sana sana. But we thank God kwa sababu kupitia nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu ni Kim tunaordain leo.
Amen.
Amen. Na ujue hakuwa anapitia hayo kwa sababu hakuwa na mafuta. Hapana. Pastor Kim alikuwa ordained hata akipitia hayo yote. Amen. Na ndio maana leo hatumwagii mafuta mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili sasa kumpokea kwa madhabahu gani? Haya. Kuna kule alikuwa ametoka na mchungaji aliona ya kwamba anafaa na akaweza kumwagia mafuta. Pia mtumishi wa Bwana vile vile. Nataka kusema nini? Ya kwamba naweza shukuru sana Pastor Ben na mkiwa na yule brother na John pia na your brother, vile ambavyo mlishikana mkiwa grupu ya watu kama wanne ama watano na Nyabufro, na mkaweza kusimamia kila mmoja wokovu wa yule mwingine. Mungu awabariki sana na Mungu asaidie watu wakae katika ushirika na upendo. Na ombi langu ni hili, msiwahi achana. Msiwahi achana. Na ninajua kwamba watu wanapoendelea kutajirika na kuzeeka na kupata wake, kuna kuwaga na tumambo twingine tunaingia hapo. Msiwahi kubali mambo yaingie katikati yenu. Vile mlianzisha muendelee hivyo, kama Shadrach na Meshach na Abednego na Daniel, si ndio? Vivyo vivyo mlikuwa, muendelee hivyo, na Mungu ninaamini ya kwamba atawabariki na atawatenda wema. Asante sana Pastor Ben, na ndio maana nilikwambia kwamba siwezi nikamwagia Pastor Kim mafuta ukiwa hauko hapa. Na nimekuambia kwamba Mungu alikuwa ameniongelesha kitambo, ni vile nilikuwa ninangojea nisikie Mungu amefikisha wakati. Na nashukuru Mungu kwa sababu wakati ni huu ambao umekuja tukienda kumconfirm katika nyumba hii ya Mungu. Pastor Kim, kitu ambacho ninaweza nikasema kwako, we ni mtu una masikio, we si mzuri sana. Amen. Si umetuambia kuna mtu kamili? Ni hata mimi nina mapungufu yangu. Amen. Lakini hakuna wakati Pastor Kim tulikaa chini tukaongea, tukarudia jambo. Si ni kweli? Safari hii tumeenda tukiongea, safari hii tumeenda tukiombeana, tumeenda tukisaidiana, ndio maana umefika hapa. Kama ungelikuwa mzuri singekuongelesha. Si ni kweli? Mtu anaongeleshwa kwa sababu ya nini? Unataka awe mzuri zaidi. Na hata saa hii ndio maana tunamuongelesha ndio uwe mzuri zaidi. Tunajua ni mzuri, lakini tunataka uwe zaidi ya sana. Bwana apewe sifa. Na tena kitu kingine ambacho Pastor Kim ananifurahishia ni ya kwamba mahali popote unapomwaminia, hata wakati mwingine ninaonaga vile unakwazwa na watu ukitimiza jukumu zako, ha?
Na ninaona yale mambo unapitia ukitimiza jukumu zako, mpaka na kuhurumia na kuombea sana. Kwanza wakati wa maharusi, atunaambia gari hazitaenda hizi, kwanza zipite. Huyu anatukanwa kwa barabara kwa sababu ya watu. Na wakishaoa, wakishatoka hapo, hata sijui kama kuna mtu ashai kuita ukule kuku. Hakuna? Oh my God. Usijali. Proverb 19:17 itasimama na wewe. Muteithia wa muthĩni nĩ Ngai ĩkaga atĩa? Hotagia gwatio na Ngai nĩamũrĩhaga. Mungu atakulipa. Bwana asifiwe. Huyu mzee ni mtu ambaye amekuwa katika hii huduma vile ambavyo Pastor Ben unasema. Hata mimi najuaga Pastor Kim akiwa hapa hakuna mtu anaweza leta fujo. Amen. Maana ako na Yesu. Praise the name of the Lord. Amen. Na Mungu amemsaidia hata kusimama kwake tu, unaona wacha niondoke mwenyewe. Ha? Niliwaambia kwamba huyu pamoja na mama mwingine hapa, sijui kama leo yuko, anaitwa nani yule mama? Chemtai. Chemtai yupo? Leo yupo? Ah, Chemtai. Ah, simama Chemtai. Ah, hii ni security yangu hii. Bwana asifiwe. Nakumbukaga ya kwamba wakati mmoja tulisumbuliwa sana na mzee alikuwa anakuja pale akiwa mlevi. Chemtai alisaidiwa na roho wa Bwana aende azime hiyo roho. Amen. Na alienda kwa huyo mzee, sijui vile waliambiana, lakini huyo mzee hajawahi tusumbua tena. Chemtai, Mungu akubariki. Ile kazi ulifanya, mimi sijui uliguza wapi, lakini huyo mzee alijua holiness. Hata si wanaume, kuna wamama wanaweza wakalinda madhabahu. Praise the name of the Lord. For that Kim, tunashukuru Mungu sana, na pia tunashukuru Mungu kwa sababu ya bidii yako. Kazi nyingi hata kwangu Kinangop na mahali popote ambapo nataka tufanye kazi, hujawahi niambia dada pana, unaziacha zingine kwa sababu yangu. Umenitumikia kwa uaminifu mpaka Mungu akaniambia kwamba huyu mtu msongeshe kwenye madhabahu. Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe amenena haya na Mungu amekukubali. Licha ya hali zote, licha ya vita zote ushapitia, Mungu amekukubali. Na ninaamini unaenda mbali in Jesus name. Moto wa madhabahu pamoja na haya mafuta yatakusaidia kuwa kile Mungu alipanga na wewe. Na shetani najua anakuogopa, maana ukiamua wewe ni kama Pastor Maggie. Unajua Pastor Maggie akipata shetani bathroom amejipaka sabuni aoge. Amen. Pastor Maggie hawezi kubali hata shetani ajimwagie maji. Naona wewe na madhafuni. Amen. Anaiambia toka toka toka. Shetani anasema kareke kurekeleza toka. Praise the name of the Lord. Nashukuru kwa sababu ya vile Pastor Maggie unatumika kwanza kwa deliverance. Nashukuru sana kwa sababu Mungu amekuinua pande hiyo, na shetani anakujua wewe si mchezo. Vile ulimwambia soma ribo, anasoma ribo akiendanga. Na watu wale wote tushaiombea na wewe, tunajua vile Mungu anavyofanya. Naye Kim akiamua, Bwana asifiwe, alafu ashike tawelo hivi, Kim akiamua. Nani wanajua Kim akiamua? Si unaona mikono, kuna watu wanakujua na tawelo kwanza ukiamua. Kwanza wakiona tawelo wanajuaga huyu. Praise the name of the Lord. Na unafanya kazi nzuri ya Mungu, wewe ni mwinjilisti na Mungu amekuita ndio ulete mioyo kwake. And we thank God kwa sababu injili itasonga mbele. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa yote ambayo pastor umepitia sasa yatupilie mbali. Amen. Pastor Christine, unaweza ukasogea hapa kidogo. Huyu pastor kanisa lile alikuwa anahubiri, mimi nilikuwa ninashiriki huko nikiwa kijana. Kanisa lile pastor alikuwa anahubiri, nilikuwa nashiriki huko nikiwa kijana. Pre-wedding yangu ili nimuoe Mama Esther tulifanyia kwa hiyo kanisa alikuwa anahubiri. Halo? Kwa hivyo ninamjua tangu ujana na huko, namjua akitumikia Mungu, na wakati ambao Mungu alimleta hapa nilitaka kwanza nimwangalie. Alafu unajua kuna kitu kingine pastor, Ya kwamba ni vizuri kujua Mungu wa madhabahu ile mmeenda kutumika. Kwa maana mmetumika katika madhabahu tofauti, lakini Mungu wa madhabahu haya sio kama kukule, sheria za huku sio kama za Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ndio maana hatuwezi mchukua mtu haraka na tumwagie mafuta kabla hajajua sheria za Mungu wetu na sheria za haya madhabahu na kile hatufanyi katika haya madhabahu. Sisemi ya kwamba kwa hiyo makanisa mengine kuna sheria mbaya, lakini sijui sheria zao. Lakini sisi wakati Mungu alituita kuna yale mambo alituambia. Na nikio tuinaga atiriri, ndakinya gwaku. Aha, ndĩrenda haha mĩhaka.
Nginyonia mĩhaka ĩrĩa ĩrigicĩirie gwaku mũciĩ.
Aha, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Ndokinya gwaku. Amen, amen, amen. Sasa nilikuwa nataka kusema hivi, Pastor, niligojea mjue sheria za holiness. Niligojea mjue Mungu wa holiness na vile anavyotaka na vile hataki. Na ile miaka tumekaa na nyinyi mshajua ya kwamba kanisa hili tunaitwa Holiness of Christ. Tunapenda sana utakatifu. Mambo yote ambayo ni kinyume na utakatifu hatuyataki hata kidogo. Na huku kuna sheria za mtu kutumikia Mungu wa kweli na ukweli wote. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo mlipokaa na nikaona ya kwamba mmeelewa, tukafanya kazi na nyinyi, nikawapa madhabahu, nikawapa nafasi hii na ile nyingine, nikaona mmejua. Ndio maana sasa mko hapa siku ya leo niweze kuambia kwamba tunaweza enda pamoja. Unajua wakati ambao kanisa la zamani lilitaka wafanyikazi, waliambiwa na Petro ya kwamba mtafute mtu ambaye ana ushuhuda, mtu ambaye anajua msingi wa mitume. Uko pamoja? Msingi wa mitume, lazima ujue msingi wa mitume. Sasa kama sasa tuseme ya kwamba dada yangu alitoka huko, hakujua msingi wa huku. Huyu naye alitoka kule, alitoka hakujua msingi wa huko. Ndugu yangu pale amekuja, bwana tareke ine muone ũrĩa gũthiaga. Ũguo umĩte, si ni UPG, ilikuwa UPG, na wewe House of Prayer, na wewe AIPCK. Bwana asifiwe. Mrenda juu ni Pastor Magi, mpaka naona Pastor Steve akimfanya hivi. Praise the name of the Lord. Sasa huyu akileta ya kwao hapa, na huyu alete ya kwao hapa, na yule alete ya EB hapa. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa watuĩka igocio.
Nataka pale chini. Nataka nirudi pale chini.
Nĩ mũrata tũgũkinya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima kwanza Pastor Nicholas uelewe Mungu wa holiness. Amen. Unajua tulienda mahali na watu tukafanya ibada na mimi nilikuwa nahubiri nikamaliza. Nilipomaliza nikaambiwa nipelekwe mahali nikule. Waliweka disco na ni kanisa. Amen. Nataka nikuambie wale walikuwa wanaibia Mungu hivi hivi, kama ungewapata nje, unajua disco huwezi simama hivi, mtu anajiweka hivi kidogo. Kama ungepata hawa mama na wazee nje, mpaka tukaulizana na tulikuwa na Mburu anajua, tulikuwa na yeye, tukauliza, maana tulikuwa na pasta wao, tukamuuliza hamuonani shida mkichanganya nyimbo za Mungu na za dunia? Akaniambia hapana, si kesho ni Sunday. Amen. Kamwambia yes, kesho ni Sunday. Kwani kutakuwa? Akatwambia nitaenda na maji. Hebu leta haya maji. Alituambia kwamba ataenda na maji kwenye madhabahu. Alafu akifika kwenye madhabahu kwa na maji kwa Amen. Ati hao watu wanaanza nĩngumbũrĩra Ngai mwene hinya wothe atĩ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania kwaria na gwĩka ũguo, nĩ ndagũthaitha we bishop wakwa ũthaithanĩre kũrĩ Jehova Ngai. Nake akauga Mwathani arogocwo. Sasa alikuwa anatuambia ati Sasa wakiumbura hivyo atawamwagia maji hivyo awatakaze. Sasa watakuwa huri. Kwa hivyo hata ukiimba disco, bora kesho uende umwagiwe nini? Maji. Lakini sisi kwetu hatuna maji ya kumwagia watu. Amen. Kwetu tunasema disco ni bar. Amen. Kwenda mugithi ni baya. Kwenda gemi ni baya. Kukunywa pombe ni baya. Kwenda kwa mke mwingine unaacha waboi ni baya. Hiyo yote tunasema hivi. Amen. Hizo mambo zote hapa si tunakataa. Kwa hiyo si hatuambii mtu fanya ukuje tu tukatakaza. Hakuna kutakaza. Praise the name of the Lord. Lazima mtu akae ki holiness. Holiness tunataka righteousness. Na ndio maana unaona tuna holiness hapa. Na wakati Mungu aliita Pastor Magi alimuita nani? Light of God. Ukileta kabisa hapa tutakamulika. Hapa kuna light. Praise the name of the Lord. Sasa lazima tungefanya hivyo Pastor Kim. Kwa hivyo ndio maana hatuna haraka. Mtu ajue Mungu wetu kwanza, ajue sheria za huku, ajue yale mambo hatufanyagi. Na tafadhali, ukijua mtu ambaye anafanya mambo kama hayo, unafaa ulete mashtaka hayo kwa ofisi, tumshughulikie. Amen. Ndio tumwambie kwamba hii na hii na hii haifai, haina faida. Praise the name of the Lord. Na tumuonyeshe vile ni vizuri kutofanya hayo mambo. Hey, sigeukie mwenzako muulize, unajua mmoja anaendaga gemi? Unajua mmoja anaendaga disco? Unajua mmoja ananikunywaga? Ndio muulie. Muulie gutire mundu ungitwara wabici. Praise the name of the Lord. Sasa Pastor Christine, kwa hayo mambo yote tunashukuru Mungu kwa sababu mlipokuja mliungana na sisi. Hatusemi kwenu mlikuwa mnafanya hivyo Pastor Kim, lakini naamini ya kwamba mlinielewa. Si ni kweli? Na kwa sababu mmenielewa, sina mambo mengi. Hiyo injili Pastor Ben umehubiri, siwezi ongeza hata kidogo. Siwezi ongeza, hiyo ndio itatosha. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio itatosha. Na kwa sababu ya hivyo, jambo ambalo ningewaambia, leteeni Mungu mioyo ndani ya ufalme wake. Kitu kingine, mpendeeni Mungu hawa watu na watu wote vile walivyo ni wa Mungu, ni wa Mungu. Pastor Kim na Pastor Christine, usiwahi kuwa na kakikundi ambako ni kako. Hawa wengine utaachia nani na ni wewe mchungaji? Kondoo zote ni zako. Pastor Kim, kondoo zote ni zako. Kwa hivyo kama kulikuwa na utofauti mahali, sasa lazima uweke kando. Wewe ndiye mzazi wa watu wote. Hata kama ni mrogi ni mtoto wako. Hata kama ni mwizi ni mtoto wako. Hata kama alifanya nini ni mtoto wa mchungaji. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mpokee grace ya kuchunga watu wa Mungu wakiwa vile walivyo. Ombi langu ni hili, muwe faida kwa mwili wa Kristo na muwe baraka kwa mwili wa Kristo. Faida na baraka. Msaidie hawa watu kujua Mungu na kumpenda zaidi. Na kitu kingine, mtu akileta mashtaka kwako, maana hawa wanakosanaga. Mtu akileta mashtaka kwako, msaidie vile atalijua neno aweze kudili na hayo mambo hata bila kuleta mashtaka. Tuko pamoja? Akija akwambia anasengenywa, mwambie inafaa. Usimuonyeshe wale walimsengenya walifanya vibaya. Maana tumepewa midomo tuongee. Pasta ananyoa kama vijana. Ni kweli ama si kweli? Si mmeongea? Si umesikia hoja pasta? Ni wapi imesema hii style ni ya vijana? Hakuna. Lakini si wameanza. Kwa hiyo ujue ya kwamba hawa watu wakati mwingine mtu anaweza sikia maneno yake na akuletea kuambia kwamba imagine kama sasa tulienda fellowship moja ya mchana ya wazee, tukaenda kwa pasta mwingine na hapa kufika kwake tukafoba tukamaliza tukatoka. Sunday pastor alinipata kwa ofisi akaniambia, nataka unipe ruhusa ni face hao wazee, nitawaface. Pastor wewe nafikiri ulikuweko, wewe unajua story hiyo. Amen. Kaniambia nitawaface. Nikamuuliza kwa nini? Imagine wanasema kwangu kuko na kiti moja. Amen. Na TV ati ni ile ya red. Unajua ile ilikuwa inaitwa Ruthingo Runene. Great Wall alafu inakaa hivi.
Kama wamama usha. Bwana asifiwe. Nikamwambia ndivyo wanasema, akaniambia nipe ruhusa ni wafesi. Nikamwambia hata mimi niliona tu hivyo waliona. Ni vile mimi sijaongea. Praise the name of the Lord. Akaniuliza, yani dad, hata unaweza sema hivi? Nikamwambia yes. Si kiti niliona ni moja. Na TV ni ya Great Wall. Mimi ni kuongea sijaongea. Sasa utaenda kuuliza wazee nini? Nikamwambia enda utengeneze kiti kingine, badilisha TV, tuite ushirika mwingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati nilimwambia hivyo aliniambia haya. Na ni kweli wazee hawajakosea. Ambia mwenzako watu hawajakosea. Praise the name of the Lord. Hawako wamekosea, kile waliona ndicho waliongea. Amen. Kwa hivyo wakija kwako wasaidie kujua ya kwamba kama mtu anaambiwa hivi, ajiangalie, ajipime. Na alafu tunaambiwa wasome Mathayo. Mathayo ngapi? 5 kuanzia mstari wa ngapi? Wa 10. Situwekewe tumalize na hiyo. Na niletewe kile kitu wanapigia magoti hapa. Mimi nimemaliza, si nimekuambia Pastor Ben siwezi hubiri ukiwa umehubiri. Mathayo 5. We, unajua huku kuna mahasura, unaweka na Weka na Kiswahili. Haya, tusome na wewe. Maana ufalme wa aha, hiyo ingine. Heri ninyi washtumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Turudie hapo. Heri. Haya, weka na Kiingereza sasa. Weka na Kisungu. Sasa si umeona wanafaa kusengenywa. Uwaambiaga wanafaa wakumbushe. Ni kusahau tu. Mtu anakasirika ovyo ovyo. Amen. Ti walisema. Sasa unataka tukae tukiwa tumenyamaza. Unataka tukae. Hebu geukie mwenzako muulize, unataka tuikare aje? Unataka tukae namna gani? Ai. Wajani tuongee. Haya. Blessed are those who Aha. Aha, tuendelee. Na unasikia neno linaanza na kusema nini? Blessed. Haya, tuendelee. Blessed when people Aha. Aha. Kai, all kind of evil against. Aha, twende hiyo ingine. Aya, wacha kwanza. Geukia mwenzako muulize, uliposikia ulifanya nini? Uliza ulirejoice. Ni watu wameanguka, ni watu wangapi wameanguka mitihani hapa? Maana wakati watu wanaongea maneno yako unaambiwa rejoice. Na ulikasirika mpaka ukakataa kuja kanisa. Ulikasirika ukakataa kwaya. Ulikasirika ukarudi nyuma, unakaanga kiti ya nyuma. Tu watu waliongea. Si ukae ile ya mwisho kabisa, maana tutaongea hata ile umekaa. Praise the name of the Lord. Amen. Geukia mwenzako, usimuongeleshe, muonyeshe tu asome mwenyewe. Mwambie. Hebu muonyeshe na kidole, mwambie. Amen. Kwa hivyo inasema rejoice and be glad because great is your reward in heaven. Aha. For yeah, hata wale walikuwa mbele yako watu waliongea. Pastor Ben, imagine hata wale walikuwa mbele yetu walipitia haya. Tafadhali msifanye watu wawe watoto, wafanyeni wakomae. Praise the name of the Lord. Unasikia dada Christine?
Si mtu akija analia tu watu wameongea na wewe unaanza kulia. Mwambie wewe ndio uko kinyume na maandiko. Maandiko yanasema rejoice. Twĩ hamwe. Ũguo nĩguo maũndũ macũbagwo Kim, mũndũ atuĩka mũtungatĩri. No ti kũmwĩra acio mena mapepo, aca. Wakati mmoja Mungu alituma roho yake ingie mtu ambaye alikuwa anaitwa Shimea, akatukana David. Na ni roho ya Mungu ilimuingia. David alisema namna gani? Huyu tuachane na yeye, asiwe ni Mungu ako ndani ya, anataka kuona kile tutafanya. Saa zingine Kim, Mungu ataingia ndani ya mtu amwambie tukana Kim, nione vile anaweza akafanya. Amen. Sengenya huyo. Kwa nini wameordiniwa na Christine siku moja? Ni kuonyeshana hawa watu wanajuana. Wataongea. Kwanza hata nimeona picha pale ikiwa na nimeona nikaona kama ni Wangui ama ni Christine? Ni Christine. Haya. Haya. But Wangui na kutolea ushuhuda hapa hakuna mambo. Isipokuwa ordination hakuna jambo lingine. Praise the name of the Lord. Hakuna jambo lingine. Kwa hivyo tafadhali Pastor Kim na wote wachungaji wangu, nawaomba saidieni watu wa Mungu kukua na kukomaa. Jueni neno la Mungu, mtatue kila jambo kwa neno. Kila jambo kwa neno. Mimi kuja ofisi ukiwa na mambo yako, tutatatua kwa neno na hatutaomba. Kwa maana neno halijasema tuombe. Kitu kingine, mimi mdomo wangu haunanga sorry. Ukigojea sorry kwangu, gari utaenda kaburini ikiwa sijaisema. Najua ni kwa nini nilipoordiniwa kama bishop, mimi ni mtu ambaye ninafaa kuchunga maneno yote yanayotoka kwenye kinywa changu. Na ndio maana unaona niko na hii. Hii ni ya judge. Mimi ni judge, hata si wakili. Si mnaona hivyo? Amen. Na jaji hawezi kata kesi alafu aseme, nimeona kama si kukata Praise the name of the Lord. Ukija kile nitafanya ni kukueleza sababu ya kile nilichokisema, kama ndicho kilikukwaza. Praise the name of the Lord. Nitakuelezea vizuri uelewe, na kila kitu tutatatua kwa neno. Kwa hiyo wapendwa, nanyi iweni waangalifu kwa maneno ya vinywa vyenu. Kila neno lenu liwe na backup from heaven. Praise the name of the Lord. Ndio Mungu akaweze kuonekana. Kwa hivyo tafadhali wasaidieni watu wa Mungu, Pastor Christine, kukua na kutoka level ya chini. Na watu ambao wameokoka kwanza miaka miwili mitatu, kuna mambo haifai kuwakwaza. Amen. Na mtakapokuja kwa ofisi yangu, eti watu waliongea maneno yenu, kofi tatu teke mbili. Sawa sawa. Kofi ngapi? Tatu na teke ngapi? Mbili. Kwa sababu kutoka sasa watu wanafaa waongee, na wale ambao wanaongelelewa mnawasaidia, lakini mjue nyinyi nanyi mnaongeaga maneno ya watu. Hata kama huyo mtu alitumiwa na Mungu kuongea, baadaye aliuliwa kwa sababu ambiaga Mungu nitumie vizuri. Kuna njia unaweza tumika nayo ujipate taabani. Mwambie Mungu akutumie vizuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Usitumike vibaya kuvunja maneno ya watu na kuongea maneno ya watu. Tafadhali tumika kutia watu nguvu. Na nyinyi ambao mnajua mambo mengi ya watu, nyinyi ni intercessors. Ndio maana mnajua kasoro zetu, mtuombee. Ndio maana mnajua kasoro za watu, muombee. Lakini shida yenu mlitengeneza tukundi twa kuongea. Asante kwa sababu hiyo tulimaliza. Lakini kutoka leo Pastor Kim, watu wakomae kukupitia, watu wakomae kukupitia. Shida ni huyu alikuja vile utamshika. Kanisa la Bwana hatuna sera. Hakuna mtu tunaweza funga huyu mwingine aendelee na maisha. Wote tunawafundisha wakae pamoja, mbuzi na kondoo. Na ndio maana unaona ya kwamba kuna watu wanalalamika, wanaambiwa watoe. Kuna watu wanatoa wanafurahia, maana kuna mbuzi na kondoo. Ukienda kunyoa mbuzi hainanga manyoya, lazima itateta. Huyu anataka nini? Huyu anaitisha sana. Hiyo ni mbuzi, isiwahi kushangaza. Lakini kondoo ukikuja na makazi unainyoa mpaka ina celebrate.
Kwa sababu inajua unaisaidia na inajua itapata kitu. Kwa hivyo katika nyumba ya Bwana tumechanganyika wote na wote ni wenu. Muwazoee, muwavumilie, muwaombee na ili Mungu aweze kuwafikisha. Na wale ambao hawakuwa wana rejoice kwa sababu watu wanawanena, muniambie kama tutaondoa hapa. Hii basi tunafaa kuondoa kweli? Tuondoe hii wapendwa. Amen. Kama hatutaondoa hii, na hii ni makao ameweka, sijui kama iko kwa Biblia yako. Uende uangalie Bible yako kama hii iko. Kama iko, badilika mwenyewe. Kama iko, badilika mwenyewe. Siku moja nimalize na hiyo. Kuna mtu alinikasirisha sana pastor, na nikaamua nitafanya kitendo. Kabla sijafanya nikaenda nikachukua Biblia. Nilifungua mahali panasema ya kwamba usiwe wa haraka kukasirika, maana hasira inakaaga mioyoni mwa wajinga. Saa hiyo nimejipanga nikafanya kiundu na kwanja ndathomire na Gikuyu, tigaga kũhiũha kũrakara na ihenya. Amen. Tondu marakara maikaraga ngoro-inĩ ciao cia irimũ. Na ni maandiko nilisoma, nilianza kujirekebisha na nikaanza kujifurahisha. Hata yule alikuwa amenikasirisha niliachana na yeye, maana sitaki kuonekana nikiwa mjinga mbele ya ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana. Sogesha hii kitu pale. Amen. Najua wakati wa ordination yenu mlihubiriwa mengi na Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Pastor Kim, wacha tuanze na wewe. Kuja hapa upige magoti yako. Amua kuwa msaada kwa hawa watu wa Mungu. Amua hawa watu wabarikiwe kukupitia. Amua wakomae, waweze kushinda shetani na dunia, na waweze kujua kukaa na watu kwa ajili yako. Leta mioyo mingi katika ufalme wa Bwana na Mungu atazidi kukubariki. Letewe hiyo mafuta. Nyosheni Pastor Kim mikono, muombeeni kibali mbele za Bwana na katika dunia mzima, maana Yesu anakuambia uende duniani kote kaihubiri Injili. Amen. Pastor Steve, saidia Pastor hizi nguo ndio amfunge tawe. Akiniita taitika, akiniita taitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya fanya kazi, kazi ya Bwana. Nitafanya fanya kazi, fanya kazi, sema licha ya mambo yote, kazi fanya, fanya kazi, kazi ya Bwana. Nyosheni mikono kwake, muanze kumwombea katika jina la Yesu Kristo. Nena neno kwa ajili ya maisha yake, nena neno kwa ajili ya huduma ambayo Bwana anamwaminia, nena neno kwa ajili ya kazi ambayo atamfanyia Mungu. Rashaketa hila bahanda rababozeketa rainashia beba bugibahandele bozerina yanta kabegadi bashida vida gabozaya Raitani maribagebo seketerebaziana. Bwana wa majeshi na mfalme wa amani, katika jina la Kristo tunamkubali mtumishi wako kwenye haya madhabahu, mfalme wa amani. Na siku hii ya leo, Bwana wa majeshi, kama vile uishivyo, kuna mafuta ambayo Bwana wa majeshi yako mbele yangu, ninatangaza katika jina takatifu la mwanao, na ili haya mafuta yanapo Bwana wa mbinguni mwagika juu ya kichwa chake siku ya leo, akapate nguvu za kutumika, kapate nguvu za kushinda shetani na dunia na tamaa na mvuto wake, akawe mtumishi ambaye atakuwa faida kwa wengi. Baba, kupitia wengi wakaokoke, wakakombolewe. Bwana wa majeshi, miujiza na maajabu ikatendeke kumpitia. Ninaomba ufunuo wa neno lako, ninaomba suluhisho Bwana, popote ataenda Bwana, kama hatutakuwa na amani. Yes. Thank you, Lord Jesus. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, naomba ukamfanye Pastor Kim kuwa suluhu ya matatizo ya wengi, akawafanye wengi waje kwako waokoke na wakutumikie. Na Bwana wa mabwana ukamtumie kwa njia isiyo ya kawaida kuweka ufalme wa shetani chini na mamlaka yote ya giza, kila mbinu na kila mpangilio wa kuzimu. Ukisikia jina Pastor Kim ukaweze kuondoka.
Leo ninaomba miale ya moto kwenye kipaji cha uso wake itakayokemea shetani na utawala wake. Naomba macho yake Bwana yakatoke miale ya moto. Ninaomba kinywa chake kikanene ushindi. Na vile ninamwagia mafuta siku ya leo, ninatangaza apokee power, apokee anointing, apate kibali, kibali cha ajabu. Shetani akamuheshimu, dunia ikamuheshimu, na milango ikafunguka kwake na ikafungukia watu wengine. Na kwa hivyo kuanzia dakika hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Joseph Karanja, leo ninakumwagia haya mafuta ili ukaingie kwenye ofisi ya kutumika, ofisi ya kuvunja mipango ya adui, ofisi ya kunena baraka kwa watu wa Mungu, ofisi ya kunena utajiri kwa watu wa Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme. Naweka mkono juu yako kutangaza ya kwamba receive power. Mungu ambaye huwapigania watumishi wake akakupiganie, akakutetee kuanzia leo vita zako zote Baba atapigana. Hey, shaheri mahanga ribadoze keri okoto ribaderia laki shanda na ribazeke. Kila dhabihu ilikuwa imetolewa kinyume chako ninaivunja siku ya leo. Nafuta nyayo zako, nafuta nyayo zako, nafuta jina lako kwenye vitabu ambazo zimeandikwa kinyume na wewe. Ninatangaza kuanzia leo, all accusation ninaondoa kwako in the name of Jesus. Receive power, ukatumikie Bwana na ukaribishe shetani siku zote za maisha yako.
Thank you, Lord Jesus. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, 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 amen. Naweza kusimama. Aende pande hiyo, naweza mwekea kiti kwanza, kuja hapa. Piga magoti yako. Tunyoshe huyu mtumishi mikono. Nena neno kwa ajili ya maisha yako. Kwa nini umekaa chini? Wewe utakuwa mtumishi ama mtoto wako ama kwenu nyumbani kuwe na mtumishi. Nyosha mikono umuombe.
Nitafanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya fanya kazi, fanya
Maisha yake, nena neno kwa ajili ya utumishi ambao Bwana anaenda kumwaminia. Nena neno katika jina la Yesu Kristo, nena neno kwa ajili yake. Baba shariva gibozenia
Yanti na hiba gabizekete rebo zadahi ya paragada shanda ribaba zekete rebo zindiana lahika posokoto pekeridi zekete rebo za yanta ni pakepe yorihanosis mahandiga kineshe badigerezo rikoto ribabazaya light hiria pataki ya teheriboza in the name of Jesus. Kazi ya Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ajili ya kumuita Kristo mtumishi wako kwenye ofisi Bwana ya pasta, leo ninataka nimwagie mafuta kutangaza tumemkubali kwa haya madhabahu, na pia Bwana akubariki duniani kote kuipeleka Injili. Ninaomba ukamfanye kuwa suluhisho la maisha ya wengi Bwana, wengi wakaje kwako kumpitia Bwana wa majeshi, miujiza na maajabu ikatendeke kumpitia. Baba wa mbinguni, Mwokozi wa rehema, ninaomba kuanzia siku ya leo ya kwamba utamtumia kwa ufunuo usio wa kawaida, utaweza kuonekana Bwana wa majeshi, na miujiza itatendeka. Shetani amuheshimu, dunia imuheshimu, kila pepo ikamtii, kila magonjwa ikamtii, na utawala wote wa giza ukawe chini ya maisha yake. Ninainua haya mafuta siku ya leo Bwana,
hakuyadedicate mara tena. Tangaza ya kwamba Bwana wa mbinguni nimeyateua kwa ajili ya kumwagia mtumishi wako ili akapokee nguvu, mamlaka na akapokee uwezo wa kuifanya kazi yako kwa urahisi bila kung'ang'ana, na Baba wa mbinguni kumpitia awe faida kwa mwili wa Kristo na awe baraka. Baba, na ninatangaza hivyo kwa
jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naweka mkono juu yake kutangaza ya kwamba apokee power, upako usio wa kawaida, kapenye duniani kote, kaheshimike kwa Injili, na kupitia Injili
Mungu akatukuzwe kwa ajili yako. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Ya Yesu, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.
Ndutindagĩrĩra maũru ona kana mawonje makwa, nĩkĩo ndĩrakwambararia,
Nowe wiki ndĩrahoka ngoro yakwa
Nĩgũkũinĩra
tondũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra tondũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro tondũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra
we wĩ mũnene.
Baba, ni asante kwa rehema na huruma zako, na kama vile umesema katika kitabu cha Exodus 28 ya kwamba Harun akashonewe nguo za kumtenganisha na wale wengine na akaribie kazi ya madhabahu na ingie kwenye hiyo ofisi. Leo kuna zile nguo na mikufu na pete wameleta. Baba, ninataka kuzitakasa na kutangaza ya kwamba nimezitakasa hizi nguo ili wakati wowote Kristo anapohubiriwa, wanapovaa hizi nguo na hii mikufu, Mungu akaweze kuonekana na hata hiyo kora. Ninatangaza ya kwamba iwajulishe na iwatenganishe na wale wengine,
na wajulikane ni makuhani wa aliye juu.
Haya maji nimeyatakaza
kwa ajili ya hiyo kazi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
tuseme amen, amen, amen.
Kuja Pastor Ben.
Kĩrĩkanĩro citũ na
Na pande ile.
Nginya rĩrĩa ũkanjĩra tũikaranagie nawe. Wĩihũre gĩtuamba
Leo Pastor Christine na kuweka hii kola, tangazo ya kwamba kuanzia siku ya leo umekuwa mtumishi wa Bwana kwenye ofisi ya mchungaji ama pasta, ili ukaweze kulisha kondoo za Mungu. Na kwa sababu ya hiyo kola, wacha ukuu wa Mungu ukaonekane, na kila wakati unapoivaa wacha Mungu akaonekane na akajitukuze leo na hata milele, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambao Farao alimuita Joseph kutoka gerezani, ni Farao ama ni Herode? Praise the name of the Lord. Neno linasema ya kwamba Joseph aliposimama mbele yake na akatafsiri ndoto, alitoa mkufu akaweza kumfaa wa kuvalisha wa dhahabu na pete yake. Hii pete leo tunakuvalisha pasta, ni ya kusema Kristo amekuoa, wewe ni wake sasa, umfanyie kazi. Wewe ni wake sasa, umfanyie kazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme Amen. Amen. Pastor Kim, leo ninakuvalisha hii kola. Tangaza ya kwamba nimekuingiza kwenye ofisi ya mchungaji, yaani ofisi ya pasta, ukatumikie Mungu kwa hicho kiwango, na Mungu akaweze kuonekana, na kila wakati unapoivaa hii kola, Mungu akaweze kuonekana na pia kujidhihirisha, na utukufu wa Bwana ukaweze kuonekana kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Irikane oshito nawe kinyarera ukachie tuikaranagie nawe Pastor Kim, neno la Bwana linasema ya kwamba wakati ambao Joseph alivalishwa hiyo pete, ni muhuri kusema ya kwamba ameinuliwa katika ufalme na amekuwa mtu asiye wa kawaida katika ufalme wa Mungu. Umeinuka, na hii ni pete ya kusema ya kwamba Kristo amekuchumbia, umekubali, na kuanzia leo amekuoa. Wewe ni wake, uifanye kazi yake, umuheshimu yeye na uweze kuyafanya mapenzi yake, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme, tupe Yesu makofi mazuri, shangwe. Haya, wavalisheni hizo nguo sasa, wavalisheni. Amka Kim, wavalishwe hiyo.
Amen. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati Joseph alitoka gerezani, mfalme alichukua mkufu wake akauvua na akaweza kumvalisha Joseph, kusema ya kwamba amempatia mamlaka na yeye si mtu wa kawaida. Leo hii tumekuvalisha huu mkufu ambao una msalaba wa Kristo ambaye alitubebea mizigo yetu ya dhambi. Ndio ujue ya kwamba kazi yako ni kubebea watu mizigo yao, ukipeleka kwa Bwana na ukiwatetea kwa Bwana. Toka siku ya leo, huu msalaba ukukumbushe ya kwamba Kristo alitutubebea mpaka mizigo ya dhambi. Waopeleke watu wasamehewe dhambi, washauri watu waachane na dhambi, wamfuate Kristo mpaka atakapowapa uzima wa milele. Na ninakuweka huu mkufu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tuseme shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Yeah. Pastor Christine, na kuweka mkufu huu ukukumbushe ya kwamba Kristo alitubebea msalaba, alitubebea dhambi zetu, kajitwika mizigo yetu mpaka pale Golgotha. Wakati wote unapouvaa na unapoiona hii, unakumbuka ya kwamba kazi yako ni kuwabebea watu mizigo, kuwaombea na kuwasaidia kuacha dhambi, wamfuate Kristo mpaka atakapowapa uzima wa milele. Mamlaka hayo na kuweka mkufu huu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tushangilie. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every Nataka sasa kuwaletea officially mtu ambaye anaitwa
Pastor Kim. Shangwe na vigelegele. Na nyuma yake Pastor Christine. Shangwe na vigelegele. Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Amen. Praise the name of the Lord. Pastor Kim, Pastor Christine, hii madhabahu ni yetu. Sipige magoti hapo. Ila hilo. Wachungaji, kujeni. Pastor Mark, kujeni tuongee neno kwa hawa watu. Tuwazunguke kwanza, tunene neno. Apostle, kujeni sasa. Hata Pastor Ben amefika wakati unaofaa, kujeni.
Wachungaji wote, wengine waende mbele.
Ya. Tuwakaribie, tuwakaribie, tuwakaribie. Pastor, unaacha
Meciria makwa.
Pastor.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako, tunakuabudu na kukuinua na kusema ni asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ya hao wewe umejitwalia, tunawakabidhi mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukawashike mkono, tunaomba Bwana ukawaongoze, tunaombea kibali, tunaombea neema, tunaombea mafuta yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Ujuzi, hekima na maarifa ukawe juu yao Bwana. Mahali popote watakapoenda Bwana watakubalika, watakaponena utasikika ndani yao katika jina la Yesu. Kuanzia dakika hii ukawaheshimishe mahali walidharauliwa, mahali popote walikataliwa, sasa wakakubalike. Mlango wote walibisha ukakosa kufunguka, wacha ukafunguke leo katika jina la Yesu. Chochote watakachokuomba Bwana ukawasikie katika jina la Yesu. Na kwa sababu ya mafuta ambayo umeweka juu yao, kuanzia leo nira zote Bwana zikapate kuvunjika, laana zote zikapate kuvunjika, dhahabu na fedha zikaandamane pamoja nao, ishara na miujiza zikawafuate kadiri na neno lako katika jina la Yesu. Bwana ni asante kwa sababu ya wale wote ambao umewaita chini ya neema yao Bwana. Tunaomba kama vile umetufundisha wakapate kuwatii na kuishi na wao kwa amani Jehova, katika jina la Yesu. Nayo neema na baraka ambayo umetia ndani yao watakapoiachilia Bwana ikakae katika mioyo ya watu wako katika jina la Yesu. We bless your name,
God. We honor you, Jehovah, kwa sababu siku ya leo imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu katika jina la Yesu. Ni asante kwa sababu ya Bishop wanaponyenyekea chini yake, Bwana tunaomba uzidi kuwainua naye uzidi kuimuinua kwa viwango vya juu katika jina la Yesu. We bless your name, O God. We honor you in the name of the Father, Son and the Holy Spirit we pray. Amen, amen, amen.
Wari
Mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Persia,
rĩtwa
Wakaribisheni na hawa ni wazuri. Jehova. Amen, amen, amen.
Kidogo tu, kidogo tu wachungaji. Hamtaweza kukaa chini, kujeni pande hii wasaini certificate pale, alafu tuweze kupigwa picha nao tukienda kumalizia. Yes. Jana tulikuwa na wao hapa, kuna certificate mbili ambazo watasaini. Hii moja, Pastor, unaweza ukatusomea hii vile inasema.
Amen. Holiness of Christ Ministry.
Microphone Makau, weka voice, ongezea volume ya hii microphone.
Amen. Hapa juu imeandikwa Holiness of Christ Ministry. Aha, ordination certificate. This is to certify that Christine Kananu Wambua has been ordained as pastor to preach the gospel, to baptize, confirm and practice all other biblical and religious activity pertaining to this office in accordance with the respective ordinance of residence in Holiness of Christ Ministry. On this date of 15th Sunday, month of March, the year 2026, presided by General Overseer of Holiness of Christ Ministry, officiated by Bishop Francis Mûirûrî Chomba. Kisha ikawekwa ID namba yake hapo na chapaa ya kanisa hapo.
Asante sana, asante sana. Aweze kusaini hiyo, ikaa chini, mumuonyeshe mahali ambapo ataweka signature yake.
Hii nyingine.
Tulikuwa na wao jana na niliwapatia hii ni ya off na washafanya hivyo, lakini kwa ajili labda ya amen, huyo ambaye labda ana nini ama angetaka kusema kujua walifanya nini ama walisema nini. Pasa, hii ni yako, unaweza ukafanya hivyo ndio wajue vile ulifanya jana.
Oath, I, Joseph Kimani Karanja, of ID number 27976960, swear before the Almighty God that I will be faithful to God. I will serve the body of Christ in and out of season without wasting time. I will serve with a true heart, without favor or discrimination. I will be faithful to the overseer of Holiness of Christ Ministry. I will respect, honor, and obey him in the matters of the church. I will be faithful to all servants of God. I will be faithful to the church congregation. I will be faithful to the church leaders, women and men of God. I will be among the leaders who give hope to the hopeless. I will follow church constitution and obey the government of Kenya. From today, I offer myself to serve God fully. So help me God.
Maana Pastor Kim ashasema hii walikuwa nayo jana, tulikuwa nao kwenye mkutano jana na mambo mengine tulimaliza jana. Ndio leo kwa sababu ya time tuweze kunini kwenda tukimalizia hivyo. Kwa hivyo ya sasa utanipatia hiyo ingine. Amen. Hii ni ya Joseph Karanja na Joseph, karibia hapa mbele. Nataka kukupatia hii certificate ya kudhihirisha ya kwamba umekuwa sasa ordained na tumekupokea katika huduma hii ili ukaweze kuifanya kazi ya Bwana pamoja nasi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Waonyeshe, waonyeshe vizuri. Ya, shangwe na vigelegele. Karibia hapa. Christine Kananu Wambua, nataka nikukabidhi hii certificate, utaangalia chake kidogo na ufurahi. Umekuwa serious sana. Amen. Ya kusema sasa umekuwa ordained kuifanya kazi ya Mungu, na ninaamini ya kwamba Mungu ataonekana kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shangwe na vigelegele. Alafu tunampatia Pastor Kim kitambulisho ya kazi, iko hapa na iko na namba yake na iko na mambo yote ambayo ni ya hii huduma ya Holiness of Christ. Kwa hiyo Pastor Kim, hii ndiyo kadi yako ya kuonyesha ya kwamba umekuwa ordained, ni kitambulisho chako cha uchungaji. Pokea kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Unaweza ukarudi. Pastor Christine, nakupatia hii kadi pia na wewe ili iwe kitambulisho chako cha kuifanya hii kazi mahali popote unaweza enda ukaitoa. Naamini ya kwamba inaheshimika na imekubalika kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shangwe na vigelegele.
Shangwe na vigelegele.
Amen, amen, amen. Sasa ninaomba ya kwamba kabla kuna kitu hatujamalizia, niwape dakika moja tumrudi, alafu nitawaita hawa watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutaki wapatwe na malaria. Amen. Ama tatizo ama shida yoyote. Na Pastor Kim umesimama vizuri. Mnamuonaje? Ha? Na Kananu wetu? Ah,
Shangwe na vigelegele.
Yeah. Sasa ili hawa watu wakienda mahali popote ama wakianzisha huduma waweze kupokea fungu za kumi za watu na sadaka za watu.
Na wapewe kibali na Mungu kuzitumia bila kuulizwa swali. Lazima wafunguliwe huo mlango, na ili wafunguliwe huo mlango lazima wawe wa kwanza kutoa sadaka, na sisi tuwasaidie kutoa sadaka ya kuwafungulia. Sasa mtu anaweza kuja kwa Christine akiwa na sacrifice na amwambie kwamba Pastor Christine, kuna jambo linanisumbua, ningetaka uniombee. Pastor Christine hafai kuileta kwa ofisi yangu. Sasa ninampa ruhusa, anaweza akatumia hiyo sacrifice, anaweza akatumia hiyo sadaka mahali ataenda, anaweza akatumia hiyo fungu la kumi kwa yule ambaye anaweza akamwamini na akampatia, anaweza akatumia wakiwa na pastor bila kuulizwa maswali na shetani. Praise the name of the Lord. Ama na maroho machafu. Kwa hivyo pastor, takaribia hapa nyinyi wawili na tuletewe chondo na sisi tuwasaidie kutoa sadaka ya kwanza ya kuwafungulia. Na kama uko hapo na yako iko kwa simu, utatumia tu namba yetu ile ambayo ni ya till, kwa sababu hiyo dhabihu inakuanga ya yule ambaye amekufungulia, yani kuhani wako. Mtashika hii chondo mkiwa wawili na muwe wa kwanza kuweka sadaka zenu hapo, halafu simkaribie hapa, watu wa karibieni hapa,
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi
karibia kabisa. Yeah. Amen. Unapokuja hapa usiwahagi kwanza, unaambia tu hai na unaweka sadaka yako ya kuwafungulishia. Maana usipofanya hivyo watu wengi wanapigwa na sadaka, na wakiombea watu magonjwa yao inakatalia kwao. Lakini hii sadaka ndio inafanya mtu awe na, tunaweza tukaita dustbin ama kiara ama jiko ambayo inawaka ndani yao ya kuchoma mashida ya watu. Sawa sawa. Hii ni sadaka ya kuwapatia moto utakaokuwa unachoma mashida ya watu. Kwa hivyo mkiwekelea mtu mikono, hiyo shida haitawarudia. Ikija kwenu inachomwa na huo moto in the name of Jesus. Mnaweza mkaweka hapo. Kujeni tuwasaidie na wengine wasaidie kwa team, wafungulieni kukula sadaka za watu, na hiyo madhabahu ikaweze kujengeka yenye moto. Hata kama utatoa kwa simu, kuja tu waambie hai. Hata kama utaweka kwa simu, kuja tu waambie hai. Alafu twende tukimalizia.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Nimerudi tena,
Yesu, nakushukuru,
wengine sijui, ila mimi Bwana najua umenitendea.
Bwana,
Nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana najua umenitendea.
Nimeomba mengi nikikuona, umetutendea mengi,
Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Amen. Amen. Huyu hajui anaitwa na roho. Si unaona pastor anashika mafuta? Nilikuwa nimemwambia endea mafuta tupake Wambui. Wambui akajileta.
Wabui, tunakumwagia mafuta hii mikono, ushikiliake huyu mzee. Unamuombea, alafu unamshikilia. Na wakati mwingine wachungaji tunaingiaga tukiwa na mastress. Unamuelewa kwa sababu ni yale mambo amepatana nayo, na unakuwa wa kwanza kumuombea na kumshikilia. Alafu usiwahi fikiria anaweza pata mke mwingine. Kama hajapata, hatawahi pata. Wewe ndiye mke na leo na hata milele. Hata kwa chachi yake kukikuja tu visungu, tusikutishe. Maana alioa bado wasungu wakiwa. Kwa hivyo usione kama wamekuja leo. Alikosa wasungu, akakosa wa China, hata Thika Road ikijengwa akaona ni wewe tu. Kwa hivyo wewe ndiye mke wa Pastor Kim. Nyosha mikono hivi yote miwili. Kwa jina Amen. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naweka mafuta haya kwenye mikono yako upate uwezo wa kushikilia bwanako anapomtumikia Bwana siku zote za maisha yako, na Mungu akupatie hekima na akili ya kukaa na mchungaji, maana sio rahisi, lakini Mungu atakuwezesha. Shikilia mafuta, utabarikiwa na nyumba yako itabarikiwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hayo sasa ni yako, ujipake mikono, miguu, kichwa, moyo. Ya, enda ukijipaka. God bless you. God bless you.
Praise the name of the Lord. Wacheni tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ndani ya hawa ninaomba ujenge madhabahu ya moto yatakayoteketeza matatizo na shida zote za watu wako. Ninatangaza ya kwamba watakuwa attacked, kwa maana nguvu zako za kushinda utawala wote wa giza, mamlaka yote ya kuzimu, magonjwa, ibilisi na kazi zake zote majini. Baba,
Nguvu hizo zitakuwa ndani yao. Ninatangaza moto wa Bwana ukawake kutoka sasa, ukateketeze shida za watu. Hii sadaka ikawashie moto. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen, amen, amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Naomba wachungaji tukuje tupigwe picha, alafu tutafanya hivi. Najua ya kwamba labda kuna kitu ulibebea Kim ama kuna kitu ulibebea Pastor Christine. Tutawapatia nafasi tukishamaliza, maana hawa wametupikia. Ambia mwenzako kuna chakula. Kuna chakula, kuna chai, maembe ndio iliisha. Amen. Lakini chakula na chai iko. Wakati ambao tunakula na tunakunywa, kama una baraka ya mtu, taenda mahali alipo na uweze kumsalimia na kumpa ile baraka, na itakuwa ni vizuri. Alafu nilikuwa nimewapatia ruhusa, if watachagua moja ya zile nyumba ziko pale, kila mtu mahali anataka kuingia labda na wageni wake. Sisi wenyeji tutakuwa tunaenda tunawasalimia alafu tunatoka, lakini mahali wanaweza kaa na wageni wao. Mahali mtachagua, mkichagua kwa discipleship, mkichagua kule chini, Waithaka najua atajipanga. Si ndio? Waithaka, maana eneo ni nyingi. Kwa hiyo ukiona Kim ameenda hivi na wewe enda hivi. Ukiona Christine ameenda hivi na enda hivi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tumewapa nafasi hiyo Pastor Kim, lakini kabla hatujapigwa picha na nyinyi, si useme jambo. Na hata mamangu ako hapa kutoka Nakuru.
Amen. Praise the Lord. Mko poa? Nashukuru kila mmoja kwa sababu ya kufanyika baraka kwa maisha yangu. Sijui kama umesikia wimbo ambao nimeingia nao. Nimemwambia Bwana ya kwamba nitakaa hapo kwake, liwe liwalo. It's a decision that I've made deep down from my heart. Mom, thank you so much. You know I love you. Na ninakupenda sana. To my beautiful wife, you know I love you and I treasure you. And to my boys, they know I love them. I'm a father and I'm a husband. To you, Bishop, nilikwambia mambo mingi sana na tumeongea mambo mingi sana, and I want to assure you that we are going to work together no matter.
What we are going to fulfill the purpose that God has ordained us for. And you know I respect you so much. So God bless you, church. I love you so much.
Asante sana.
Bwana asifiwe kanisa. Kwanza nitamshukuru Mungu sana ambaye ameaminika na akafanya hii siku ifikiane. I can't take this for granted. Pia na wewe nitakushukuru kwa sababu ulifika, you can grace this occasion na ku make sure imekuwa successful. May the good Lord bless you. And also our bishop, may God bless you. Ni kwa sababu ya hii nafasi umetupa. Nakuhakikishia we shall work together na tutakuangusha.
Tumekuja tupigwe picha na nyinyi kwanza, pigwe picha na nyinyi, alafu Pastor Nicholas, nataka uongoze picha kadhaa hapa. Hapa kuna wazazi na mke wa Pastor Kim, na hizo picha zingine si tunaweza pigiwa hata na huko kwa mandizi, si ndio? Ya picha zote hatutapigiwa hapa, maana tuko njaa. Tafadhali mkipiga kadhaa, tuachilie tukule tukipigwa picha, itakuwa ni vizuri na itakuwa ni baraka. Lakini hii mavazi msitoe mpaka watu watosheleke kupigwa picha na nyinyi. Sawa sawa. Mimi ndio tukichomoka hapa natoa mara moja. Hakuna mtu anapigwa picha na mimi. Kujeni. Kujeni wachungaji. Pastor Mwangi, kuja upigwe picha na hawa wapendwa. Kujeni wachungaji. Simkuje. Mrs. Bishop, si hata wewe unakuwa reverend hivi karibuni.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi. Ndiyo maana mimi. Nampa sifa, ndiyo maana mimi. Nampa sifa. Amen. Kidogo tu, kidogo tu.
Kwani mke wa Pastor Ben umesahau? My daughter unakuwaga mke wa mchungaji. Kuja hapa. Mke wa Pastor Nicholas, where are you?
Ukiona mtu wako hapa unaweza kuja. Ukiona mtu wako hapa unaweza chomoka tu. Pastor John Muthiora. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi. Ametenda mema huyu
Ya kimwili ndio tunangojea. Amen. Naomba kwa unyenyekevu watu wa familia ya Pastor Kim wakuje wapigwe picha, lakini before that naomba viongozi wa kanisa wakuje hapa kwa haraka upesi, wapigwe na hawa wachungaji in the name of Jesus. Pande zote mbili, pande ya wamama, pande ya wazee, kuna viongozi naona hawajakuwa kwa picha, so karibuni sana tuweze kupigwa kwa haraka na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Viongozi wote tafadhali, hata pande ya youth nawapatia dakika moja tumalizie katika jina la Yesu. Amen, amen. Viongozi wa wanarika, excuse me, viongozi wa wanarika nawaita hapa kwa ajili tuko na zawadi imetayarishwa kwa ajili yao wachungaji. Naomba hizo zawadi niletewe kwa haraka ndio zipeanwe na hawa viongozi. Watamkabidhi Pastor Christine zawadi yake na watamkabidhi Pastor Kim zawadi yake, na najua tutabarikiwa. Hii ni combined effort ya hizo department tatu, wazee, vijana. Kwa hivyo viongozi wengine ambao wako hapo, wakati viongozi wanapeana hii zawadi, naomba familia ya Kim wajitayarishe katika jina la Yesu. Naambiwa kuna viongozi wa groups na najua mnajijua. Tafadhali harakisheni tufanye hii kazi kwa haraka ikuwe rahisi katika jina la Yesu. Mnajijua? Yeah, thank you so much. Kwa hivyo ikiwa leaders wamepigwa wote, watachukua zawadi moja kwanza wamkabidhi Pastor Christine, alafu hiyo zawadi ingine wamkabidhi Pastor Kim in unison wakiwa wameshikiliana wote, na najua tutabarikiwa katika jina la Yesu. Si tuanze na Pastor Christine. Pastor Christine, Pastor Kim, I think unaweza kuja hapa kidogo alafu yes, mkabidhi vizuri na furaha tele. She is one of us, one of our pastors. Huwezi kuja hapa alafu ukuje sura. Tutabasamu, tutabasamu vizuri. Yes, Lord. Viongozi tu wakiwa hapa, tunaenda na time, tuna move na signs kwa haraka, tuwakabidhi Pastor Kim. Kanisa tunaweza kuwa tunashangilia Bwana kwa ajili ya hiyo. Amen. Thank you so much. Familia ya Pastor Kim na marafiki ambao labda ni wageni si wa kanisa hii. Oh, naambiwa familia wakija, naona wanakuja. Apostle Timothy na kikundi cha Wales, eh? Wales wakuje ndio waweze kupigwa hii picha kwa haraka. Tafadhali mnisaidie ndio tufanye haraka in the name of Jesus.
Utakuwa I got my and I won't turn back, 'cause I got to see my Jesus someday.
Familia ya Pastor Kim, naona mamake yako huku, wangepigwa moja na mom na wife, moja na wife na watoto wa Pastor Kim mahali wako kwa haraka. Watoto wa Pastor Kim, watoto wa Pastor Kim, nikiweza angaliliwa inaweza kuwa bora zaidi.
Born, born, born again. I'm born, born again. Let me hear you say, I'm born again.
Amen. Tukingojea watoto wa Pastor Kim, marafiki wa Pastor Christine, tafadhali kujeni hapa marafiki, na ikiwemo kuna mtu wa familia, tafadhali njooni. Marafiki ambao walikuwa wamealikwa na Pastor Christine. Sisi wote ni marafiki wake, lakini kuna wale alikuwa amepoint point hivyo, marafiki, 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 marafiki. Karibuni, hii picha ni yenu katika jina la Yesu.
Born, born, born again. I'm born, born again. I'm born again. Born, born, born again. I'm born, born again. I'm born again. Born, born, born again. I'm born, born again. I'm born again. Born, born, born again. I'm born again.
Watoto wa Pastor Kim, hatutasumbua mambo yao, lakini akiweza kuja inaweza kuwa bora zaidi, lakini akishindwa ni sawa, tunaelewa hii maneno.
Goodbye, world. I say no longer with you. The pleasures of sin.
Amen. God bless you. God bless you and do you good. Asanteni sana kwa kushikilia hawa wapendwa. Mungu awabariki sana. Sidhani kuna picha ingine ya huku ndani. Pastor ana request. Kuna Mrs. Bishop Ben ako huku. Mrs. Bishop kuja, na nikiweza tafutiwa Bishop Ben kwa haraka mwenye ako karibu hapo, mwambie anatakikana kwa picha moja hapa juu ya kuweka kwa frame.
Goodbye, world. I say no longer with you. Goodbye, pleasures of sin. I say no longer with you. I made up my mind to go down sing the rest of my life. I made up my mind to go down sing the rest of my life.
Amen. Pastor Ben atapigwa baadaye sababu ya vile mambo iko in Jesus name. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sijui kama kunayo imebaki. Oh. Oh, mchungaji kuja, pole sana. Anasema anataka hata wewe akuhang kwa nyumba yake. Karibu sana. Amen. Wapige, wapige, wapige.
Wanasema hii mafuta mpya mpya, mafuta bichi. Hey, na mna match. Ikiwa hamta smile muondoke hapa. Wacheni kuharibu picha. Nani huyo asmile? George wa Kinada, ni nini mbaya na wewe? Wacha kuharibia watu picha. Thank you. Oh my. Asante sana. Wewe ni wa huku? Oh. Amen. Picha ya mwisho itakuwa ya Buru John. Buru John, tutambua mafuta. Kuja hapa Buru, hii picha nyingine ni yako. Buru na Mr. Waithaka, nani mwingine? Na Bwana Shirima, wale wazee wanakaribia huyu mzee sana. Kujeni, kujeni Bwana Shirima. Na Pastor Steve. Mzee Njuguna, nasikia ni wako. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki na watende mema. We continue wishing you all the best in Jesus name. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako tumebakisha kidogo. Bwana asifiwe. Aha. Kwa wakati huu